Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa channel yetu ya Ustadh Shafii Online TV. Leo tupo katika mwendelezo ndani ya studio zetu kwa yale ambayo yanapatikana katika chaneli yetu hii. Kwa hiyo tunaomba muendelee kuwa pamoja nasi kwenye kutufuatilia, vile vile muweze kusubscribe ili muweze kuyaona yale ambayo yaliyopita, yanayofanyika hivi sasa na yanayoendelea. Leo hii tupo na Ustadh Shafi au Mwalimu Shafi au Sheikh Shafi. Tupo naye hapa na tunapata historia yake kwamba anatokea Mafia. Baada ya kujitambulisha kwake, nataka uthibitisho yeye kwa maneno yake, niambie ni kweli yeye anatokea Mafia na Mafia sehemu gani? Karibu Sheikh.
Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma sala wasala ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi naitwa Shafii Shomari Pango. Ni kweli mimi ni mtu wa kisiwa cha Mafia, natokea sehemu moja inaitwa Ndagoni, kata ya Ndagoni pale, na nimesoma madrasa Ihya Ulumuddin Islami kwa marehemu Sheikh Muhammad Yahaya. Na sisi kule Mafia ni moja katika familia kubwa katika kisiwa cha Mafia. Ukishuka tu pale bandarini ukisema mimi ni Pango, basi tayari familia yetu kubwa sana katika kisiwa cha Mafia. Kwa hiyo niwaondoe shaka watu ambao walikuwa wanadhani kwamba mimi mtu wa Tanga. Mimi sio mtu wa Tanga, mimi mtu wa kisiwani, hasa tena Mafia. Najua kuvua, najua kusuka makuti, najua kusuka pakacha, najua kukandika udongo, najua kulima, najua kufyeka. Vyote hivyo nimefanya kule Mafia. Kwa hiyo mimi niwaambie watu mimi ni mtu wa Mafia swa, na najua Mafia vizuri sana, na ni mwenyeji wa Mafia, na nimekulia pale Mafia, na baadhi ya nyakati nilisoma Mafia, na chuo nimesoma Tumbuju kwa marehemu Sheikh Muhammad Yahaya, ndipo elimu yangu pale nilikwenda nikaiendeleza, na sasa nafanya kazi ya dawa vizuri kabisa.
Sawa sawa, tunashukuru Sheikh ametoa utambulisho, tumeweza kufahamu vizuri. Kabla ya kuendelea mbele, mimi nilitaka kujua kidogo kwa wale watu ambao tumepata bahati ya kuwa nawe huku Dar es Salaam na vile kwamba umetokea Mafia. Vipi Mafia, kwa kuwa hauendi, tunaweza kusema hauishi kule, lakini makazi yako kwa Dar es Salaam. Watu wa Mafia wanakupokeaje? Au ile kwamba wanajiona fahari kuwa na mtu kama wewe, au wanakuchukulia kawaida tu?
Kwanza mi nashukuru ndugu zangu wa Mafia na watu wa Mafia, mi kwao nimekuwa fahari kubwa sana, kwa maana wanajifaharisha kwa uwepo wangu mimi, japo sina elimu kubwa sana kuwashinda wao, lakini kile kiwepo kwamba tunaye mtu fulani, hasa wale wanafunzi wenzangu ambao nimesoma nao pale Ihya Udini, wale ambao tumesoma shule pamoja, wale ambao nimewasomesha madrasa, huwa wanajisikia faraja sana uwepo wangu. Lakini licha hivyo, sapota kubwa sana inapatikana Mafia kwa ndugu zangu, wanapenda sana ule uwepo kwamba tunaye mtu kama Sheikh Shafi. Yani Mafia nzima niseme, wale watu wa Mafia wote Waislamu wenzangu wanajivunia mimi uwepo wao kwamba tunaye mtu kama Sheikh Shafi, na ndio maana nikienda Mafia basi wao wanafurahi sana na wanalalamika sana ikiwa mimi siendi nyumbani mara kwa mara, ila nikifika napata mapokezi mazuri, wananihendo vizuri, yani wanafurahi sana. Na mimi ni mtu mmoja ambaye sina majivuno katika maisha yangu. Mimi ni mtu katika ambaye sina mavuno katika maisha yangu. Kwanza watu walijue hilo. Mimi nipigie simu saa yoyote nitapokea, nitake hali saa yoyote nitakujibu, niambie chochote, tutachati, tutazungumza. Inafika mahala kwa ule umaarufu niliokuwa nao, nazungumza baadhi ya watu Mafia, nikiwa napiga nao story hivi wanakuwa hawaamini kwamba huyu ni Sheikh Shafi mwenyewe tunaongea naye au tunaongea na mtu mwingine. Lakini mwisho nawaambia ndo mimi, sijabadili system ya maisha yangu ilivyo. Naishi maisha yangu ya Uislamu, naishi maisha yangu aliyofundisha mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naishi katika misingi ambayo Mungu anaitaka.
Misingi ambayo Mungu anaitaka usimdharau mtu, misingi ambayo Mungu anataka uishi na jamii kwa namna vile ambavyo mlivyokuwa mnaishi, kwa sababu yote kwa yote ukitangaza eti wewe umaarufu ujitenge na watu, sio maisha ya Uislamu wala Bwana Mtume Muhammad hakuwa katika maisha hayo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini chengine, ukishafika mahala fulani kwamba wewe umekuwa shekhe, shekhe ni mtu ambaye anahudumia jamii. Sasa utakuwa shekhe wa ajabu sana eti jamii kutafute wewe baada wewe kuitafuta jamii, kwa sababu hiyo ndiyo kazi ya kanuni ya mashekhe na ndiyo kazi aliyofanya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba ukishajitwika nafasi wewe unayotaka kukaa ni nafasi ambayo Mtume aliyokaa, ambayo Mtume aliifanyia kazi, na wewe umekuwa warathatul anbiya, warithi wa mitume, basi ishi kwa vile ambavyo Bwana Mtume Muhammad alivyofundisha.
Sawa sawa. Alaihi wasallam.
Mtume alikuwa anawafata watu, watu hawakuwa wanamfuata Mtume. Kwa hiyo sasa, kama na mimi nimeiga mwendo ule wa kulingania dini, mimi natakiwa niwafikie watu, nicheke na watu, nizungumze na watu, nifurahi na watu, na ndio maana system ya maisha yangu ni maisha ya hali ya chini sana. Yaani mimi siishi maisha ambayo mtu anasema na maisha juu, sisi maisha hayo. Napanda baskeli, napanda bodaboda, natembea kwa miguu panapobidi, napanda hata bodaboda watu wawili mimi napanda, nafika mara mpaka mtu barabarani ananishangaa, uso sheshafu sheshafu.
Mashallah.
Lakini yale ndiyo maisha ambayo mimi nayatamani na ndiyo maisha ambayo na enjoy katika nafsi yangu. Sasa ukiwa na maisha alafu wewe umejipangia kwamba wewe ni shehe, umetoka tuna vieti lako vioo juu, sasa ushehe wako unasaidia nini?
Hausaidii.
Yaani jamii unaifikiaje na ushehe wako? Huo ushamba na wewe hujui dini.
Wanakuona usaidii. Sawa sawa.
Yaani huo mimi naita wewe ni mshamba na dini hujui, na umetafuta maslahi ya dini kupitia kwenye maslahi ya maisha yako.
Sawa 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 sawa.
Kwa sababu tuwe tayari kwenda kulala hata vijijini kutangaza dini. Wewe unajua historia ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ilifika mahala Mtume hata kile chakula cha kukila kilikuwa kidogo kinampa mtihani, lakini yeye anao uwezo wa kumwambia Mwenyezi Mungu nishushie hazina. Hata makafiri walifika mahala wakaulizana, mali hadha rasul, mtume gani huyu? Yaakulu taama, mtume yenyewe anakula chakula, wayamshi fil aswaqi, na anakwenda sokoni. Yaani makafiri wanamshangaa mtume, mtume gani, mbona anaenda sokoni? Yaani mtume alikuwa anabeba kikapu chake anakwenda sokoni kutafuta mahitaji, ili kuionyesha jamii utume sio sababu ya wewe kuwatenga watu.
Sawa sawa.
Utume wewe ni sababu, kama wewe ukishaidiga nafasi ya mtume, wewe ni sababu ya kwenda kuwafikishia watu ujumbe, kuwakataza kile ambacho Mungu amekikataza na kuwaamrisha kile ambacho Mungu amekiamrisha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio ilikuwa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ilifika mahala siku moja mtume alikaa na maswahaba zake. Baada ya kukaa akaja mtu mmoja akamwambia, ya Rasulullah, njaa mimi imenishika. Mtume akamwambia sahaba wake, mpeleke nyumbani kwangu, akamwambia Bi Aisha kwamba ampe chakula chochote kilichopo ndani ya nyumba. Yule bwana akamchukua sahaba wa mtume, yule sahaba wa mtume akamchukua yule mgeni wa mtume mpaka kwa nyumbani kwa Bi Aisha, wakagonga mlango, akafunguliwa. Bi Aisha akawauliza jambo lao nini, akamwambia mgeni huyu wa mtume nimetumwa, kama kuna chochote naomba umpatie. Bi Aisha, historia zinasema alikaa dakika 5 analia, mpaka maswahaba akamwambia kinakuuliza nini? Akamwambia nendeni kamuelezeni mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, ma indana shay'an illa maun, ndani ya nyumba ya mtume hakuna chochote zaidi ya maji ya kunywa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huyo ndio mtume, ukumbuke huyo. Lakini nyumbani kwake hakuna chochote zaidi ya maji ya kunywa. Swahaba anarudi kwa mtume, anamwambia mtume, wewe nyumbani kwako mwenyewe mbona hamna kitu? Hata wewe nyumbani kwako hamna kitu. Anaambia nina nyumba nyingi, nenda. Basi nyumba zote za mtume hakuna chochote zaidi ya maji ya kunywa. Sasa wewe inafika mahala, kuna watu leo hawafikirii kula, kuna watu leo hawafikirii kuvaa, kuna watu leo hawafikirii kujenga wala pesa. Yaani wana watu wana pesa mpaka wanachezea zile pesa, lakini pesa zao hazifikii kufikia thamani ya kutengeneza dini ya Mungu isonge mbele. Sasa mtume yeye alikuwa chakula tu kile ambacho kinampa shida mpaka swahaba anakosa chakula, anaambiwa kwamba hakuna chochote zaidi ya maji ya kunywa. Maanake nini? Mtume hakutahaya, hakuchagua maisha ya duniani. Mtume alichagua maisha ya akhera, kwa sababu duniani masuala ambayo tunapita muda wote tutaondoka, lakini ni maandalizi ya kwenda kunde akhera. Sasa ukimkuta shekhe kwamba yeye kupatikana kwake shida, appointment, simu nyingi, barua nyingi, mimi nasemaga huyu sio shekhe. Yaani huyu mtu amekuja kwa sababu ya maslahi kutafuta dunia yake kupitia kwenye dini. Mimi ninavyojua shehe unaonekana wakati wowote.
Mimi ninapojua shehe sometimes Waislamu wanakufikia wakati wowote, na unaangalia zile shida za Waislamu utatue vipi. Mimi ndo najua maana ya ushehe kwamba umechagua kazi ya Mtume, lakini asilimia kubwa sisi katika sisi sasa tumejichagulia ushehe kwa sababu kuna nafasi ya kupata maisha yako ya dunia yaende.
Kweli kabisa. Sawa.
Ndio hicho kilichokuwepo. Kwa hiyo mimi sipo hivyo, mimi niko imara, mimi niko vizuri, yani mimi simdharau mtu yoyote, nazungumza na mtu yoyote, nipigie simu saa yoyote, nitume chochote, mimi nafanya kwa sababu naamini wa mal hayatu dunia illa mataul ghurur, dunia si chochote, ni starehe tu za muda mfupi, tutaiacha dunia, tutaenda kwa Mola wetu.
Ila mataul. Sawa sawa. Mimi niulize swali moja shekhe, kwa kuwa sisi tunapata bahati ya kuwa na wewe au baadhi ya watu unaenda sehemu na kuwasemea majambo yao, hivi unavyofanya ziara za kwenda Mafia, ushawahi kufikiwa na wakazi wa kule wakatamani, kwa kuwa ni msemaji mzuri, msemaji wa sehemu tofauti tofauti, wakahitaji labda wewe uwe msemaji wa sehemu yao kuwaelezea zile changamoto ambazo wanakutana nazo tofauti na mambo ya kiserikali, japokuwa viongozi wa serikali wapo?
Mimi niseme kwamba changamoto kubwa ambayo tunailalamikia na niliwahi kuambiwa na baadhi ya marafiki zangu na ndugu zangu wa Mafia kwamba ipi sababu inayokufanya usifike sana Mafia, kwa nini huleti mashehe Mafia? Nikamwambia Mafia shida tuliyokuwa kubwa ni usafiri. Wallahi, katika kitu ambacho kinaumiza sana katika wilaya yetu ya Mafia ni usafiri wa kuifikia Mafia. Yaani ni kilio kikubwa sana cha wakazi wa Mafia. Unaposema Mafia ni make ni mafiha. Usiweke katika nafi ya kukanusha ile ma. Mafiha manake Waarabu walipokuwa wanapita jahazi zao walikiona kisiwa wakaulizana mafiha, kuna nini kule? Ndio asili ya jina lile Mafia. Ukiweka kwenye nafyu itakuwa hakuna kitu, lakini usiweke kwenye nafyu mafiha, kuna nini ndani yake. Sasa Mafia, changamoto tuliyokuwepo toka mimi na akili zangu, hakuna changamoto ambayo imeshindwa kutibiwa na viongozi ambao wanakuja Mafia, wale wabunge ambao wanatuwakilisha katika kisiwa cha Mafia, kitu ambacho wameshindwa kukitibia ni swala zima la usafiri wa kufika katika kisiwa cha Mafia. Hiyo ndio changamoto kubwa sana katika wilaya ya Mafia. Mafia sasa hivi utalii uko mwingi sana kwa wao wenyewe, kwa mujibu wa takwimu zao wanazosema. Lakini Mafia leo kumetanuka sana, tofauti na ujana wetu sisi. Kwanza sasa hivi vijana wa Mafia wanaelewa, wanasoma, wanafanyaje, lakini changamoto ya kuifanya kuifikia kule Mafia, changamoto imeshindwa kutatuliwa na wabunge wote waliokuja wilaya ya Mafia. Ukimwanza Kimbau katawala miaka 25, lakini usafiri hakuweza kuumudu katika wilaya ya Mafia. Lakini ukimuondoa Kimbau, miaka yote ile ya Kimbau, Mafia tatizo la usafiri lipo bado. Tunaenda kwenye mimashua, usafiri mgumu, usafiri utazame maji, leo sijui mwezi ngapi, maji ya saa ngapi, usafiri yenyewe mle ndani tunasafiri hauna uhakika, upepo ukikata na nyi usafiri hakuna, ukawa shida shida shida. Akaondoka bwana Kimbau miaka 25, kashindwa kutatua tatizo la usafiri wa Mafia. Lakini akaingia bwana Buji na Isa alikaa miaka 15 mpaka anaondoka hajatatua lile tatizo. Mpaka anaacha madaraka hajatatua lile tatizo la usafiri wa Mafia. Lakini alipotoka yeye akaja Dau, mpaka anaondoka hajatatua tatizo la usafiri wa Mafia. Yaani kilio cha watu wa Mafia kikubwa, kilio chetu tunacholia ni namna ya usafiri kuifikia Mafia. Alafu kuwaongoza watu wa Mafia, mimi sijui na watu wanafeli wapi sana. Yaani wewe unaingia madarakani mbunge, unaona kabisa kero ya watu wa Mafia toka enzi za Kimbau wanalalamika kwamba usafiri. Sasa wewe unashindwa kuwa na akili gani katika nafsi yako kwamba ili jambo ambalo wenzangu limewashinda, ngoja mimi nilitatue, ndio kero kubwa ya usafiri wa Mafia. Wewe unang'ang'ania vitu vingine tu, umejenga hiki, hatukatai, lakini kwa unachokijenga uko Mafia huko kinafikiwa vipi na watu wengine ikiwa usafiri mbovu? Kwa hiyo cha kwanza utafute usafiri kwanza. Tunasafiri kwa salama, tunasafiri kwa amani, ili tuifikie Mafia tufanye hayo maendeleo. Lakini Buji akaondoka ikashindikana, Mbaraka Dau akaondoka ikashindikana, tukatengenezewa gati lile.
Wallahi ukienda kulitazama lile gati, kuna siku moja mimi nashuka kwenye lile gati, yani mtihani mtupu. Kwanza ilo gati refu, alafu lenyewe halina amani, kichi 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 kichi, yani kama treni sijui linafanyaje, yani ndo unashuka unaenda kuitafuta sehemu ya kupandia gari. Ni shida, ni shida, ni shida. Lakini akaja bwana Kipanga ambaye ndio sasa hivi mbunge wetu, naweza kusema 2025 tunafanya tena uchaguzi, lakini sijui miaka yake hii aliyobakisha, lakini kwa miaka mitatu nyuma usafiri nao umeshindikana. Hii mitatu aliongoza nyuma, usafiri umeshindikana, kwa sababu hata sasa hivi ukienda hapo Nyamisati hujui unaondoka saa ngapi, hujui unafanya nini, hujui kama meli ipo, hujui kama boti ipo. Yani we unakwenda, hauwezi kupanga mikakati yako kwamba mimi nakwenda Mafia saa fulani saa fulani, kwa uwezo wa Mungu nitakuwa nishafika. Uwezi, yani hakuna uhakika wa safari. Kama kipindi hiki safari Mafia hakuna, unaambiwa sijui mashine imefanyaje kwamba safari hakuna, watu wanavushwa na viboti vya kawaida, au urudi nyumbani utegemee usafiri mwingine. Sasa miaka hii mitatu nayo Kipanga ametuongoza, swala la Mafia la usafiri bado halijatatuliwa. Amebakisha miaka miwili mbele mpaka 2025. Natamani tusikie kauli yake, anatuambiaje katika jambo ambalo sisi linatupa shida, jambo la usafiri wa kwenda nyumbani, kwenda kurudi, usafiri umekuwa shida. Hii miaka yake miwili mmoja aliyobakisha, kwa sababu 25 tunaingia kwenye uchaguzi, tunataka tujue sasa yeye anatuambiaje, yani mikakati yake ikoje katika swala la usafiri la Mafia. Lakini Mafia hizo meli zenyewe unazoletewa, inafika mara kuna siku kuna mtu nimepanga huu msikiti bahari, namuuliza msikiti bahari ni nini? Maana swala zote tunaswalia umumu. Yaani anakusudia nini? Maanake meli haliendi. Mimi alipofika fariki marehemu mzee Shomari, tulikuwa tumemtoa Kibiti tunaenda kumzika Mafia, tulipanda kifaiba kile cha watu watano. Huwezi kuamini tumetumia lisali moja na robo kutoka Nyamisati mpaka Mafia. Lakini hizo meli tu, hiyo meli tunayopanda sisi masaa 5 6, yani uko ndani ya maji mpaka unajiuliza imekuwaje? Yani hatuna uhakika wa usafiri. Sasa mbunge aliyekuwepo naye sijui anapambana vipi, lakini nilipenda nimuone aseme hadharani kwamba mikakati ya usafiri wa Mafia, kilio chetu inamalizika lini kabla tujakwenda kwenye uchaguzi.
Sawa sawa
Yani atuambie, yani kabla tujaingia 2025 kwenye uchaguzi, hiki kilio chetu cha meli, hiki kilio chetu cha usafiri, yeye anakimalizaje au mikakati yake ipi ya kuimaliza? Isifike mahala unafika wakati wa uchaguzi, kuna vitu vya msingi vya kufanya, niwaambie wabunge. Sasa leo inafika mtu wakati wa uchaguzi, mtu ndo analeta masuala ya mpira, sijui nani kapu, sijui nini kapu, nini maana yake huku tufanya sisi watoto wadogo kwamba hatuna akili, kwamba sisi akili zetu zinafikiria kwenye michezo, akili zetu zinafikiria kwenye mambo yasiyokuwa na maana, akili zetu zinafikiria kwenye mpira. Wengine tushatoka huko, na niwaambie Mafia ile ya kimbao sio Mafia ya sasa. Watoto sasa hivi wamesoma, wameenda mavyuoni, wana makazi yao, akili zimetanuka. Mafia ya kimbao ilikuwa unachukua wazee, naona wachukua mandazi yao wanaenda kwa kimbao pale mbunge, kuna sufuria kubwa la chai limewekwa, wanakunywa. Sasa hivi watoto wale hamna tena, kila mtu sasa unatuletea mpira kwamba sasa mashindano ya mpira, maki kama unatuona sisi watoto wadogo hivi.
sawa sawa.
Yani mtoto mdogo unamchapa unamchapa, akilia unampa pipi, unampoza, anyamaza na pipi Yani anasahau yale machungu yote. Sasa sisi tuna kilio cha usafiri. Hiki ndio kilio ambacho tunataka wewe utuelezee mikakati yako nini katika swala la usafiri katika wilaya ya Mafia. Lakini ikifika mahala unatuletea habari za mpira, maki unatuletea utoto udogo sasa usiokuwa na maana, kwamba mimi nakufanyeni mnavyotaka alafu najua ujinga wenu nyie uko kwenye mpira tu hapa. Sasa huo utakuwa ujinga. Kwa hiyo nimuombe mbunge afanye afanyavyo kabla ya uchaguzi 2025 atuambie nini usafiri wa Mafia unakamilika lini. Tumeshachoka. Wakeza watu wanalala pale Nyamisati. Mkeo akisafiri uwe na uhakika. Kama una uhakika na meli atalala pale Nyamisati, analala wapi? Lakini kero nyingine ambayo inanikera sana, imefika mahala kuna mwaka waziri wa uchukuzi, sikosei kama nitakosea nitarekebishwa, alikuwa anaitwa Mbarawa, alishawahi kutuambia kwamba katika ndege moja ya Air Tanzania itapitia Mafia. Yani itafanya safari zake lakini itakwenda Mafia. Na ukisikia Air Tanzania inakwenda Mafia, maanake kiwango cha nauli hakifiki 80,000 ambacho mtu anaweza wakajichanga akapanda ndege akaenda kule.
Lakini tuwaulize viongozi wetu, hasa mbunge, viongozi wetu wa Mafia, wamelifuatiliaje mpaka leo ndege hiyo mbona haipo na tusikii kauli yoyote inayotoka? Leo imefika mahala ukienda Mafia ukikosa usafiri wa meli, manake utapanda ndege 165,000. Hatuna uwezo wa kupanda hiyo ndege. Tutamaliza hiki. Tunakwenda lisali moja tunarudi safi, hamna usumbufu wala nini. Wallahi wa billahi utaiongoza Mafia mpaka utasema basi. Kwa sababu Mafia tuna tatizo. Unajua sisi Mafia wastaarabu. Wastaarabu sana Mafia, kwa sababu tumelelewa katika misingi ya imani ya dini. Japo sasa hivi ndio inakwenda inaharibiwa.
Mashaallah.
Lakini watu ambao tunaweza tukakaa vizuri tukazungumza, hasa ukitutia kwenye imani ya dini, Mungu kasema hivi, basi ushatukamata. Lakini wabunge wanashindwaje kuiongoza Mafia miaka 25 ya Kimbau, 15 ya Buji, 5 ya Mbaraka Dau, Kipanga naye anamaliza. Kitu kimoja tu, usafiri tu umekuwa kero na shida na shida. Lakini chengine huo huo usafiri unakwenda Nyamisati pale, yani mtu kakaa kwenye kukata tiketi pale Nyamisati, basi ile tiketi anasubiria saa 7 ndo anakatisha tiketi, yani anaupanga ule msululu wa watu mpaka kule.
Do.
Sasa we kazi yako kukatisha tiketi, eh? Kama mle muuza duka, kwani uwasubirishe watu?
Kwa nini wasubirishe?
Ikifika mahala mtu kaja ana tiketi, mpe yake, mpe tiketi yake akakae, lakini unatusubirisha mpaka saa 8 haya kukata tiketi.
Wakati unaweza kukata tiketi na kila mtu akakaa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Yani bado tuna utwana. Kwa hiyo ni waombe. Lakini mimi kilio changu kikubwa, licha ya kumwambia mbunge anayosema, ni muombe Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyerere hakutuletea usafiri Mafia, imeshindikana. Mwinyi imeshindikana, Kikwete imeshindikana, Magufuli imeshindikana, Mkapa imeshindikana. Usafiri wetu bado wote waliweka usafiri wa kuungaunga.
Ndio.
Sasa Mungu katuletea mama. Mama ni mtu mwenye huruma. Lile jina lake ukilitazama tu kuna Samia, amesikia huyo, Hasani maanake wema, Suluhu mwenye kupatanisha.
Suluhu.
Yani hakubali jambo liharibike, anapatanisha.
Do. Sawa sawa.
Mama tupatanishe na sisi katika kisiwa cha Mafia. Atupatanishe kwa maana atuletee usafiri uliokuwa bora mzuri, ili tuone sasa mama ametufariji wakazi wa wilaya, na tunamwombea dua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naamini atasikia kilio chetu na atatutazama kwa jicho la rehema. Kwanza kizuri kabisa, marais tuliokuwa nao sasa hivi wana hofu na Mungu.
Sawa sawa.
Yani hakuna kitu kizuri sana kama kuwa hofu na Mungu.
Sawa sawa.
Na atoaga mfano hata Rais Mwinyi wa Zanzibar. Kuna siku alikuwa anazungumza na watu wa mabenki, akamwambia nyinyi watu wa benki mnawadhulumu hawa wananchi. Mimi mkiwadhulumu nakosa nini? Sipati hela, mambo yangu hayaendi. Lakini Mungu ataniuliza siku ya Kiyama, kwa nini nilikuwa kiongozi alafu nikawaachia watu wanadhulumiwa? Yaani ukishakuwa rais ambaye una madaraka ya kufanya chochote, alafu kanafika mara unamuogopa Mungu mbele, umefanikiwa sana. Sasa na Mama Samia naye ni Muislamu mzuri, na Uislamu unataka kila mtu ampe haki yake, na namna tunavyokwenda tunakwenda vizuri.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wallahi mimi nimuombee dua sana katika hilo, ila namuomba jambo letu la wilaya ya Mafia litazame. Nadhani viongozi tuliokuwa nao litakuwa limewashinda.
Sawa sawa.
Basi namuomba yeye Mama Samia kwa kinywa kipana, kutokana na jina lake lilivyo, atutazame wananchi wa wilaya ya Mafia.
Sawa sawa.
Tunateseka katika usafiri, tena tunateseka kweli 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 kweli. Inafika mahala mpaka kwenda nyumbani unaona ugumu kutokana na usafiri. Juzi nilikuwa namwambia Anwar Jongo kwamba twenzetu kuna maulidi ya Bwana Mtume mwezi wa 12 Tumbuja, ananiambia unipitishe wapi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwenye hilo meli linalo zima zima hilo meli sio? Yaani anaogopa lile.
Sawa sawa.
Akaambia hapana, meli sasa hivi itakuwa vizuri. Kwa hiyo nimuombe mama tuangalie wananchi wa wilaya ya Mafia tunateseka sana katika usafiri. Alitazame hilo na tunamuomba na tunamwombea dua Mungu amfanyie wepesi katika maisha yake na katika uongozi wake.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Lakini natamani nisikie kauli ya mbunge wetu Bwana Kipanga, anatuambiaje kuiendea 2025.
Sawa sawa.
Mimi bwana siasa najua.
Sawa sawa. Ndio.
Yaani sipendi siasa kwa sababu siasa zina uongo uongo ndani yake.
Sawa sawa.
Lakini nikiamua kufanya siasa naweza. Yaani namwambia kabisa naweza siasa. Na mpaka nimeamua kusema, manake nimeona hali tunayokwenda nayo sio sawa.
Sio nzuri.
Kwa hiyo tunamuomba naye atupe majawabu. Kilio chetu cha watu wa Mafia kinamalizika lini?
Sawa sawa. Sisi tunakushukuru Shekhe kufikia mpaka hapa, lakini sio mwisho. Tumekusikia ukijieleza wewe ni nani, unatokea wapi na changamoto ambazo umezieleza kwa kipindi chote ambacho viongozi mbalimbali wamepita wakiongoza katika wilaya ya Mafia mpaka kufikia hivi yupo sasa hivi ndugu yetu Kipanga. Lakini vile vile mwishoni ukaleta ombi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama yetu, na imani atalisikia na ataliona, kama si yeye basi watu wake wa karibu Wataweza kumfikishia, na inshallah tunamwombea Mungu kama tunavyotarajia tutapata inshallah. Lakini mimi nikaona kwa leo nisikuache hivi hivi. Hili la Mafia umelizungumza kwa upana zaidi, lakini ikumbuke kauli yako ulisema kwamba Mafia siku hizi imeharibiwa, na katika miongoni mwa maneno yako niliwahi kusikia kuna watu wamevamia kule, wanapotosha au wanaharibu desturi za Mafia pamoja na familia nzima, wanaweza wakakuchukua kupeleka sehemu tofauti tofauti na kuingiza imani zao. Hili limeharibika vipi kwa mtu ambaye anakutazama na kukusikiliza leo hii, anahitaji kujua Mafia kuna nini, kipi kinaharibiwa?
Mafia, utamaduni unaondoka kwa nguvu sana, kwa sababu maadili tayari yameondoka na usomaji wa dini sasa hivi watu wameacha kule kusoma dini. Lakini chengine, mikakati ya wenzetu wasiokuwa Waislamu ni mikubwa sana kuliko yetu sisi Waislamu. Wenzetu wana mikakati mikubwa sana ya kueneza dini yao kuliko sisi mikakati tuliyokuwa nayo. Sisi mashehe kazi yetu kugombania maulidi, itima, lakini hatuna mikakati ya kupeleka dini mbele. Moja katika mikakati ambayo inafeli sana Tanzania kupeleka dini mbele ni watu. Yani dini yetu sasa hivi ni kiukweli kabisa tuseme imebaki katika kuandaa maulidi. Yani kila shehe wa mkoa anasahau kwamba yeye anatakiwa afanye nini katika kupeleka gurudumu la Uislamu mbele. Kwa hiyo akili zimekuja kwamba kila shehe wa mkoa ili apeleke Uislamu mbele, basi ajitahidi kufanya maulidi ya kumpita shehe mwenzie wa mkoa mwingine. Ili linaturudisha nyuma sana. Sipingi maulidi, lakini ndo dini imeishia kwenye maulidi.
Sawa sawa.
Yaani dini yetu ndo imeishia kwenye maulidi. Yaani wewe shehe wa mkoa unakiona katika kitu bora ahamu sana mwaka mzima kutafuta pesa milioni 20, 25 kuandaa maulidi, lakini hapo Uislamu hujui unapelekwaje mbele mkoa wako, hujui watoto yatima wako mangapi, hujui madrasa zinajengwaje. Yaani wewe unafanya harakati za kuchangisha pesa ili uonekane maulidi. Na ili sio sawa kwa mujibu wa sheria bwana. Sikatai maulidi wala sipingi, lakini hapana, kuna mengine ya kufanya yaliyokuwa bora zaidi, ambayo wewe kama shehe wa mkoa unatakiwa uangalie mkoa wako unapelekwa mbele vipi Uislamu.
Sawa sawa.
Lakini wenzetu Mafia sasa wametumia advantage hiyo ya kuwa sisi wenyewe kwamba hatuelewi nini tunachokifanya. Kwa hiyo wameingiza tamaduni zao. Juzi juzi walipelekwa watoto zaidi ya 1000 na Roman Catholic, wanakwenda kuzunguka kule Mafia nzima. Kwa nini wanawapeleka na kule hakuna Waislamu? Wanataka watoto wetu sasa waone kwamba lile ni jambo la kawaida. Lakini leo umefika mahala wale wazee walioshikamana na dini wale, kizazi kikaenda kile kikaondoka, kikaja kizazi ambacho sasa hakisomi tena dini. Leo Mafia kuna wanawake wanajiuza, wakati sisi wakati tunaishi hakuna hilo jambo. Lakini Mafia imeharibika sasa hivi, mabaa Kilindoni yamejaa pale, wanawake wanaojiuza wapo, madisko ndo usiseme, marushalo ndo usiseme.
Subhanallah.
Yani mpaka ile amani ya Mafia sasa inaondoka kwa sababu watu wameacha kumtumikia Mungu. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa mashehe wakumbuke wajibu wao wa kupeleka mbele Uislamu na kutazama Waislamu wao kwamba katika mkoa dini na inapelekwaje mbele. Kwa hiyo advantage hiyo wenzetu Roman Catholic wanaitumia na wanaitaka sana kile kisiwa cha Mafia, wanakihitaji kweli kweli, tena kweli kweli. Sasa imefika mahala sasa wanaekeza kwa kila namna kule katika kuondosha maadili yetu ya Uislamu. Ukisema maneno haya kuna watu watachukia, lakini ni ukweli ndio ulivyo kwamba kanisa linajitahidi kule sasa hivi kupeleka maadili yao. Lakini kwa sababu wale watu ambao walikuwa wanaheshimu zile tamaduni nao wameshaondoka, waliobaki sasa hivi hawana muda huo, inafika mara na watoto nao wanaanza kufanya machafu. Zamani sisi wakati wetu tunasoma Mafia kule, huwezi kumkuta msichana mtaani.
Ndio.
Yaani hakuna mahala unaweza ukashikana mkono na mwanamke hivi mkawa mnatembea. Hakuna mahala hapo hata siku moja.
Sawa sawa.
Yani labda mtakutana kisimani huko, labda wapi, lakini uwezi njiani ukafuatana na mwanamke hivi mmeshikana mkono. Utaonekana mtu wa ajabu sana tena sana sana sana. Kuna rafiki yangu mmoja, jamaa mmoja baadaye alikuja kuwa rafiki yangu, alinisimulia kisa kimoja pale Kilindoni. Wale wafanyakazi walienda kufanya kazi kule, sasa akafanikiwa sijui kupata mwanamke, basi akaenda dukani akawa anaulizia salama kondo. Basi yule mwenye duka akamwambia, we huna adabu we, dhambi zako unishirikishe mie. Unaona, angalia tizama sasa ile mtu anavyosema, unaona huyu mtu kabisa huku ameshiba nini? Ameshiba imani. Lakini yule mchanganyiko na watu wageni, Mchanganyiko na hivi imekuwa mahala Mafia sasa hivi inapotea, lakini sisi tunayo haki ya kuirudisha katika mstari.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tuirudishe katika mstari na tuchague viongozi ambao wana hofu na Mungu, huenda wakatusaidia kurudisha katika ile mstari.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini Mafia inapotea kwa nguvu sana, na baada ya miaka michache mbele Mafia itazidi kupotea, kwa sababu sasa hivi Mafia imeingiliwa sana na kila mtu anakwenda kufanya jukumu lake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni jukumu la mashehe wa mikoa ili waweze kuangalia, hasa mkoa wa Pwani, shekhe wetu, mashehe wa wilaya wakae vikao, waone tathmini ya Uislamu ukoje katika mikoa yao.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Mimi nadhani hilo litakuwa jambo zuri la kufanya.
Sawa sawa. Kingine, kutokana na utandawazi unavyoendelea kwa hivi sasa, tunaona wale ambao wasiokuwa Waislamu wanafanya kila jitihada za kwenda kupandikiza imani zao. Hii kwa Mafia wamewahi kufika labda kwa sababu ya maradhi, wamewahi kufika labda kwa watu kuwapa elimu bure, wamewahi kufika labda kufanya kwa namna yote ili wawachukue wamiliki baadaye waweze kufanikiwa.
Mafia wanachokifanya wao ni kwamba kwenda kutangaza dini yao kule kwa hali yoyote, iwe maradhi, mali, kitu gani, wanakwenda kuitangaza ile dini yao. Sasa kwa mujibu wa sheria zetu za nchi, mtu kutangaza dini yake anakubaliwa kutangaza dini yake, ila na sisi tunatakiwa tutangaze dini yetu sasa.
Sawa sawa.
Yaani tuseme hapana, hiyo sio kweli, dini ya kweli yupo.
Sawa sawa sawa.
Sisi hatufanyi hiyo kazi sasa hivi, na tufanye hiyo kazi kwa sababu masponsa wenyewe hawapatikana kufanya hiyo kazi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lakini wenzetu sasa wanatengeneza mikakati ya miaka 5 6 kuifanya hiyo kazi. Kwa hiyo mimi naomba Waislamu wao wanatangaza dini yao kweli hivi, kwa sababu sheria inawaruhusu, na sisi tutangaze dini yetu. Si dini yetu ya haki ni ya kweli na siku zote inashinda.
Sawa sawa.
Kwa hiyo niwaombe kwamba Waislamu tufanye hivyo. Nalia sana na viongozi mashehe wa mikoa, ndio nafasi yao ya kuupeleka Uislamu mbele.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mimi niseme kufikia hapa, namshukuru pia namshukuru Sheikh Shafi kwa kuwa pamoja nasi leo. Umetupa darsa kubwa sana na tumeyapokea na kuyafanyia kazi na imani kwa kutumia kifaa hichi ambacho kinafikisha ujumbe tofauti tofauti kwa sehemu tofauti tofauti. Itakuwa pia hichi kifaa au wewe na mimi itakuwa ni wajumbe wa watu ambao wapo mbali kuweza kuyasikia haya ambayo umeongelea, lakini vile vile yale ambayo umewasilisha maombi kwa serikali kuu, pia vile wale viongozi kuwaomba sasa, maana tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi, watakuja na sera tofauti tofauti zenye kutuvutia. Kwa tuwaombe, au nichukue fursa hii kurudisha kwako maiki hii, watu wa Mafia, wakazi wa Mafia wasihadaike na nini na watarajie wasemewe nini ili wakubali.
Mimi niwaambie ndugu zangu wa Mafia, muda ule wa kwenye ujinga ushapita sasa. Tutazame kiongozi ambaye mkweli na anaweza kutuletea maendeleo kwa mahitaji ambayo sisi tuliokuwa nayo. Habari sasa hivi kumshangilia mtu kufanyaje, mtu achane nalo hilo jambo. Tusikilize sera za mtu anazosema na tuangalie, tuache ushabiki.
Sasa
Yaani imefika mahala mi Afrika mi nashangaga sana. Sisi hata Tanzania tuna shida. Mimi mbunge nakuja kukuomba wewe kura. Hivi mimi na wewe nani bosi?
mie ninayetaka kukuchagua wewe unayeniomba.
Asante. Sawa. Kwa hiyo mimi natakiwa nije kukuomba wewe, nifanye kukuridhisha wewe unipe kula, si ndio hivyo? Sasa leo cha ajabu eti yule bosi ndo anacheza ngoma kumchezea anayeomba kula. Yaani wewe, mimi nakuja kukuomba wewe, eti wewe ndo unaandaa ngoma. Tikiti unacheza eti mimi unanichezea mimi ambaye nakuja kukuomba. Wewe unaona leo ushalielewa lakini.
Shakuelewa hapo alipo sawa. Mi bosi.
Yaani mimi nakuja kukuomba wewe.
Si sawa.
Bwana, mimi nataka wewe unipe kula. Ukishanipa kula kuwa mbunge au kiongozi, maana naenda kupata pesa na familia yangu. Sasa mimi natakiwa nikuchezee ngoma wewe, ili mradi nikufurahishe, unichague.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa sisi ndio tunacheza ngoma kumchezea yule. Tena tunaandaa migoma kweli kweli kumchezea yule. Sasa hii akili sijui kwa. Kwa hiyo niombe watu wa Mafia tusikilize sera vizuri, tufanyeje na tuangalie mtu ambaye atayekwenda kutuondolea changamoto tulizokuwa nazo. Nadhani tufanye hivyo inshallah.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa upande mwingine tunaweza kusema viongozi ambao waliopita kwa wilaya ya Mafia na ambao wapo sasa, huenda ikawa wamechaguliwa na watu wa Mafia au kwa namna nyingine kwamba serikali kuu imewateua wawe viongozi wa pale, lakini wameshindwa kuyafanya majukumu yao kwa kipindi chote. Kwa hiyo kilio cha Sheikh Shafi kuhusu Mafia, anaomba mbunge ambaye yupo sasa na anatarajia kuendelea asikilize maneno na vilio, maana hii haililii yeye. Yeye ni mkazi wa Dar es Salaam, lakini huwa anakwenda kule, lakini mambo mengi yanayoendelea kule anayasikia na kuyaona.
Ndugu watazamaji na wasikilizaji wa chaneli yetu pendo ya Ustadh Shafii Online TV, leo tulikuwa na Sheikh Shafi Shomari Pango, mkazi na mwenyeji wa Mafia. Kufikia hapa tunatamatisha kipindi chetu cha leo, na ili uweze kuwa pamoja nasi kuendelea yale ambayo yamepatikana na yatakayopatikana baadaye, uweze kusubscribe, search YouTube Ustadh Shafii Online TV na uweze kusubscribe ili uweze kupata matukio ambayo yapo na yanayoendelea. Kufikia hapa niseme hatuna la ziada, tunashukuru. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam.